Sinaongea na wanao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi Bwana anakuwazia mema. Wengi walikaa pembeni wakasema tumuone ujanja wake, tumuone kama atafika, tumuone kama atafanikiwa. Lakini kwa sababu Bwana anakuwazia mema, wanashangaa, hawapigi magoti, maisha yanasonga mbele, safari inaendelea. Si kwa akili yako, ni kwa sababu yuko anayekuwazia mema. Kabla hata wewe hujawaza jema lolote kwa ajili yako, yeye anakuwazia mema. Haleluya! Hata wewe umejidharau, ukajitukana, ukajiroga na maneno yako, lakini yuko anasema huyu ni mwanangu, wewe ni mwanangu, utakula utasaza, wewe ni mwanangu, utavaa utapendeza, wewe ni mwanae. Haleluya! Wewe ni mtoto wake. Wamekaa pembeni, wengine wamekaa pembeni, wanasema tumuone hapa, tumuone, tumuone kabisa, itakuwaje? Itakuwaje? Wanakuta wanasema wamuone anapendeza kuliko wao, anakula vizuri kuliko wao. Haleluya, ananenepa kuliko wao. Huyu ndiye Yesu tunayemtumikia na kumwabudu, anatuwazia mema. Acha wawaze wanavyowaza, acha wakae na vikao, washirikishane mawazo, waseme ni mwenzangu, unajua fulani kwa wakati anaopitia, kwa mazingira anayopitia, ngoja tuone, Mungu amsaidie. Sema Mungu amsaidie, tayari wao wanategemea kupata kitu, wanategemea kuona kitu kinatokea. Hebu tuangalie mwezi huu, hebu tuangalie mwezi ujao. Hii miezi mitatu unaona ni kama amekura, si nani anamsaidia, si nani amesimama. Hebu tuangalie miezi 6, hebu tuangalie mwaka, hebu tuangalie mwishoni wanakata tamaa. Kwa jina la Yesu, adui zako watakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu sio sisi, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, ila yuko anayewaza mema, anayekuwazia mema usiku na mchana, anawaza mema mema. Sikiliza, unasema mchungaji, unasemaje? Sikiliza, mimi pia ni mwanadamu, najua ubinadamu. Kuna siku nimepita kwenye pito, usingizi huu, mimi na pia ni mpenzi wa kulala, napenda kulala, napenda usingizi, napenda vizuri kabisa. Jamani, nipumzike kidogo, na nina uhakika kabisa nikipumzika nitaamka, kwa sababu siku za kufa bado sina mwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kidogo ka usingizi baada ya kusoma, baada ya kuomba nipumzike. Lakini pia kwenye kausingizi huwa Mungu anatutembelea wakati mwingine, si ndio jamani? Huwa kuna tumaono tunakuja kuja, kuna tupicha tunakuja kuja, Mungu anakuja kututembelea. Lakini kuna siku nilikutana na bomu zito kidogo. Unajua pia mimi nikakifua ninako, Mungu amenipa kakifua kakudharau vitu, kupuuzia vitu kapo. Lakini kuna siku nilikutana na mawazo. Halo? Ama nigeuke hivi nakuta yani hakuna dalili ya usingizi, hakuna. Yaani usingizi na wenyewe yani mimi nimedhoofika na usingizi umedhoofika. Mimi nimechanganyikiwa na usingizi wangu umechanganyikiwa. Yaani macho hivi tu. Nageuka, nageuka. Sasa hivi watu ndio wanapopata pressure hivi eti. Watu ndivyo wanapopataka vidonda vya tumbo hivi eti. Yaani kabisa kabisa nawaza, nageuka, nageuka saa 9, saa 8, saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi. Na niliwahi kukuambia, ndipo saa nilipopita saa 8 nikatulia kwenye uwepo wa Mungu. Baada ya kujitafakari mengi nikatulia. Ndipo niliwahi kukuambia nikasema, nikasikia kwa mbali maombi yanasema afilisike sana. Yaani sio kidogo, afilisike sana kwa jina la Yesu Kristo huyu wa Nazareti. Eti afilisike sana kwa Yesu huyu anayeniwazia mema, anayekuwazia mema. Hapo mtu anasema afilisike sana, amechelewa sana. Sinaongea na wana Mungu. Haleluya! Usiogope wewe. Hey.
Usiogope wewe mwenyewe wala usiwaogope. Sinaongea na wewe. Yaani usiwaogope wala wewe mwenyewe usiogope. Sema sitawaogopa. Hata mimi sitajiogopa. Sitaogopa. Haleluya. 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 Pande hizi mbili. Pande wa kwanza unakuwazia mabaya, upande wa pili unajiwazia wewe mabaya. Yaani pande zote mbili. Lakini Biblia inasema upande wa tatu huu mmoja tu unawaza mema kwa ajili ya kazi yako. Hey, kuna sana wewe mwenyewe ukiangalia kakazi kako unasema haka katakufa tu. Sinaongea na mwanadamu. Hata biashara katakufa tu. Yaani ile siuzi, ile sina, katakufa tu biashara haka. Wewe mwenyewe umejichosha na mawazo yako. Alafu watu wakija kuna wewe unaona biashara yako siku hizi kamekauka. Yaani nakwambia katakufa tu. Sikiliza upande wa pili. Wewe umejipigia hesabu na wamekupigia hesabu, lakini upande wa pili unasema hii biashara ndio mwanangu anapopatia sadaka. Hii biashara anapouza kipendeza, utukufu ni kwa Bwana. Sina yeyote Bwana wa Mungu. Sikiliza nikwambie, yaani wewe ukipendeza, wewe ukila vizuri, utukufu ni kwa Bwana. Kwa nini? Watu hawatamtukana Kristo, watu hawatamtukana Yesu, watu watasema Yesu wake amemsaidia, Yesu wake ni Yesu wa kweli, Mungu wake ni Mungu wa kweli. Nasema ndio maana ataitetea biashara yako, atatetea kazi yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale wanaamka hawajui wanafanya nini. Yaani unaamka, nasema kwa jina la Yesu, utashangaa unapigiwa simu huku kuna kazi ya kufanya. Kwa nini unapigiwa simu? Kwa sababu wewe ulikuwa unaona leo mchana sina hata ya kutoa ya matumizi, lakini wakati huo kuna mwingine anayejua, aliyekuumba anajua kwamba wewe huna hata ile ya kutoa matumizi. Anaruhusu kuna mtu akupigie simu kwamba huku kuna kibarua, njoo ufanye, na ukifanya unajikuta siku mbili umesurvive. Bwana bariki neno lake, na Bwana kubariki kwa jina Yesu, na Bwana kupe amani mwezi huu, na Bwana kubebeshe kitu mwezi huu, na Bwana wiki hii akutoke kwa jina la Yesu. Haleluya! Usiwe kama ulivyo, kama unavyojiwazia au anavyokuwazia, hata kama amekukatia tamaa. Nasema yuko anayekuwazia mema. Elizabeti walimkatia tamaa, lakini kwenye utasa wake akabeba mtoto tena kwa kuchelewa. Haijalishi umechelewa, jibu lako lipokee mwezi huu kwa jina la Yesu. Amina. Simama mahali ulipo mwana wa Mungu, simama mahali ulipo, na Yesu anaweza itakubariki, na Yesu anaweza itakubariki, na Yesu anaweza itakubariki. Huu mwezi sio wa bahati mbaya kwetu, ni mwezi wa baraka kwetu. Amina. Ni mwezi wa ushindi kwetu. Amina. Haleluya, haleluya. Ni mwezi wa matokeo kwetu. Amina. Nasema wenye magonjwa, mlioingia na magonjwa kutoka mwezi wa tano, mwezi huu mbebe uzima kwa jina la Yesu, mbebe afya kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Panapouma paache kuuma kwa jina la Yesu. Amina. Bwana usaidie na Bwana akusaidie, kama malaika alivyomwambia, akamwambia Mariamu, na Bwana yu nawe. Na mimi nikwambia wewe Mariamu, wewe Neema, wewe Masa, wewe Belo, wewe Naomi, wewe Catherine, wewe Bwana yu nawe, yu na wewe, Bwana yu nawe, Bwana yu nawe wewe bibi yangu wewe, Bwana yu nawe, yu nawe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tena umebarikiwa kuliko wote.
Labda wewe ndio maana unashangaa. Sikiliza, hakuna mahali utaipata baraka isipokuwa madhabahuni, na baraka inakuja kwa kutamka. Nasema tena, umebarikiwa kuliko wote mwezi huu. Ndoa yako imebarikiwa kuliko ndoa zote mwezi huu. Biashara yako imebarikiwa kuliko biashara zote mwezi huu. Haleluya, haleluya. Afya yako imebarikiwa kuliko afya zote mwezi huu. Kwa jina la Yesu. Bwana awe nawe. Inua mkono wako, sema.